Na katika taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari kuanzia asubuhi ni kwamba agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kubadilisha wizara itakayoendesha operesheni za Tume ya Kitaifa ya Nyama KMC kutoka ile ya kilimo na mifugo hadi ile ya ulinzi limewashangaza wengi. Huyu hapa Alex Mwangi na mengi zaidi kuhusu sababu hasa za agizo hilo kutolewa.
Kampuni ya Kenya Meat Commission ambayo hushughulikia kuchinjwa kwa mifugo na kuuzwa kwa nyama humu nchini na ugenini sasa itaendeshwa na Wizara ya Ulinzi. Hii ni kutokana na agizo la Rais ambalo limewaacha wengi vinywa wazi. Waziri wa Kilimo Peter Munya ametetea hatua hiyo ya Rais kwa kusema kwamba mteja mkuu wa KMC ni Wizara ya Ulinzi na hivyo basi kuwa chini ya wizara hiyo kutachangia kupanua kiwango cha biashara cha kampuni hiyo. KMC imekuwa ikikumbwa na changamoto za kifedha kwa miaka kadhaa sasa. Kutokana na hali hiyo, serikali imechangia kuifufua kampuni hiyo kwa kusaidia kulipa madeni yake au kwa kuipa fedha za kuendeleza operesheni zake. KMC ina bajeti ya shilingi bilioni 2.7. Sio jambo la kawaida kwa kampuni kama KMC kuwa chini ya usimamizi wa Wizara ya Ulinzi. Aidha, wizara hiyo hujulikana kwa kutekeleza baadhi ya kandarasi zake kisiri, jambo ambalo Wakenya wanahofia laweza kusababisha baadhi ya operesheni za KMC kufichwa kwa umma. Wakenya wameelezea kushangazwa kwao na hatua hiyo ya rais katika mitandao tofauti ya kijamii. Katibu mkuu katika idara ya mifugo sasa anatakiwa kuhamisha majukumu ya KMC pamoja na rekodi za kifedha kwa Wizara ya Ulinzi na apeane ripoti kwa waziri wa kilimo chini ya wiki 2 zijazo. Alex Mwangi, NTV.
Naam, na taarifa hiyo ya Alex Mwangi inatufikisha katika sehemu ya swali la leo. Tunakuuliza, je, una maoni gani kuhusu kuhamishwa kwa KMC kutoka Wizara ya Kilimo hadi Ulinzi?